Tunahitaji kama klabu na sisi kama Jayrutty tutaenda kulitekeleza. Jambo la kwanza, tutaenda kujenga uwanja mkubwa wa mpira. Tutajenga uwanja ambao utaweza kuchukua mashabiki takriban 10,000 mpaka 12,000. Na kulingana na kandarasi ya mkataba tumekubaliana kwamba Simba Sports Club tuna eneo ambalo liko Bunju na tutaenda kujenga uwanja huu katika eneo lile la Bunju. Ila kama watakuja na mapendekezo mengine, basi tutafuata hayo mapendekezo yao. Lakini tumesema with immediate effect, tunapoanza msimu mpya, basi na sisi tutaanza utaratibu huo wa kuanza kuweka maandalizi ya ujenzi wa uwanja huo. Ndugu wana Simba na waandishi wa habari, benefit nyingine ambayo tuliweza kuahidi kwenye huu mkataba ni kwamba Simba ni klabu kubwa. Tunafahamu wako na basi letu kubwa, lakini tukasema tunahitaji kuwa na basi ambalo kiukweli litaendana na hadhi ya Simba, kwa sababu tunafahamu kwa sasa Simba ni iko namba 4 kiubora Afrika. Tunataka timu yetu ilingane na timu nyingine zenye ukubwa huo duniani. Kwa hiyo sisi kama Jayrutty Investment tumecommit kwamba tutanunua basi, na si basi tu, basi lile basi linalofahamika kwa jina la Irizar. Kila kitu kiko sawa na tulikubaliana kabla muda mfupi tu hiyo basi mtaiona. Na jambo jingine ambalo tulikubaliana kwamba Simba ni klabu kubwa, na kama klabu kubwa inahitaji kufanyiwa mambo mengi. Tukaangalia upande wa media, timu ya media inajitahidi sana, lakini tukasema tutaenda kujenga production media kubwa ambayo itakuwa na hadhi kama timu nyingine, ile ambapo nikitaka leo hii kufanya interview labda na Azam au labda tena DStv, sina haja ya kwenda huko. Kinachofanyika tu ni kusynchronize na kuonekana wote tuko eneo moja. Kwa hiyo tutafanya hilo swala na tumeshaanza huo utaratibu, na nadhani tu muda si mrefu mtaona haya mambo yanaenda kufanyika. Simba Sports Club ni timu kubwa, ni timu ambayo ukiacha makao yetu makuu ambayo yalikuwa pale eneo la Msimbazi, kwa sasa kuna ofisi ambao wapo, lakini sisi tukasema tutafanya utaratibu wa kuweza kutengeneza eneo letu la kudumu, yaani tutajenga ofisi mpya ya Simba Sports Club kama makao kwa ajili ya ofisi na mambo mengine. Tunafahamu Simba inafanya mambo mengi sana katika kukuza michezo, inazingatia vipaji vya vijana, na sisi kama Jayrutty tumeliona hilo, tukasema kila mwaka tutafanya program, na hii tutatoa fedha cash katika kusaidia youth development ili kuweza kukuza vipaji vingi vya vijana wetu waweze kuimprove na ikiwezekana waweze kupata nafasi katika timu za juu. Kwa hiyo tumesema kila mwaka tutakuwa tunaweka hadi cash ya 100 million ambayo itasaidia kama chachu ya kuweza kuwaboost vijana wetu waweze kufikia malengo yao. Vile vile kila mwaka pre-season tutakuwa tunachangia again 100 million kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Na vile vile tumeahidi na tumesema tutatekeleza, tutatengeneza medical and laundry room kwa ajili ya wachezaji wetu. Katika kila mwaka tunafahamu tuna Simba Day, tutashiriki mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, bega kwa bega kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inaandaa Simba Day ambayo ni siku muhimu sana kwa wanasimba. So katika hilo tutachangia fedha taslim takriban shilingi milioni 100 katika kila msimu wa Simba Day. Wakati tunafanya hayo yote, tulikubaliana tutajenga uwanja, lakini vile vile tutatengeneza zile training playgrounds, tutahakikisha tunazifanyia renovations ili wachezaji wetu wao wanapata viwanja vizuri vya kufanya trainings. Na katika hilo tumepanga kutoa shilingi milioni 150 kila mwaka kuhakikisha kwamba hili linafanyika kwa uweledi wa hali ya juu. So ndugu waandishi wa habari na wanasimba, hizi ni baadhi ya other benefits ambazo tulisema sisi kama Jayrutty Investment East Africa Limited tutaenda kuzitoa katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Apart from that, tunafahamu kwamba Simba inafanya vizuri na wachezaji ili wakae vizuri zaidi wanahitaji incentives. Kwa hiyo tukasema kwa ujumla wake kila mwaka tutatoa incentives zenye thamani ya shilingi milioni 470 ambazo kama club itaangalia jinsi gani ya kuzidistribute, kama watatoa kwa mchezaji bora, kwa kipa bora, au katika kila wanavyoshinda katika michuano mbalimbali. Ila sisi kama Jayrutty tutatoa milioni 470 ambayo hii itakuwa inaongezeka kila mwaka. Kwa haya ni mambo ambayo tutafanya, na haya ndio mambo ambayo nadhani yaliconvince sana hii tender committee kuona kwamba Jayrutty Investment East Africa Limited wanastahili kupata hii nafasi. Ndugu waandishi wa habari, sasa mnaweza mkasema sasa Jayrutty ni kampuni ya Kitanzania. Sisi kila siku tunapata vitu vya hapa hapa. Soma comment, watu wengi wanakuambia bwana, tunahitaji international brand, tunahitaji, kila mtu anaongea lake, ana shauku. Niwahakikishie, baada ya kusaini mkataba, ndio maana nilitambulisha timu yangu, hatukulala. Mimi na timu yangu pamoja na uongozi wa timu ya Simba Sports Club, maana tuliomba, tulienda mguu kwa mguu huko kimataifa katika watu ambao tulishaingia nao makubaliano kuhakikisha kwamba tunapata international brand. Niwahakikishie Simba Sports Club katika msimu huu mpya unaenda kuanza, jezi ambayo itaenda kuvaa, wataenda kuvaa brand ya kimataifa. Jayrutty Investment East Africa Limited tumeingia mkataba mkubwa sana na one of the very international and reputable brand in the world, brand ambayo imevalisha timu nyingi sana kubwa za kimataifa, ambapo Simba Sports Club sasa itaenda kuvaa jezi ambayo itakuwa na viwango bora kabisa duniani.